Tyson, nafasi nzuri, Philip Wasai! Super sub! Super sub Philip Wasai! Samuel Pamzo wanasema ngetundo ko agenge, wanasema alipenyezewa pasi tamu kabisa naye Maxwell Kubasu, finishing nzuri yake super sub Philip Wasai ambaye aliishia kuimalizia tu, alionyesha run bora kabisa, finishing bora kabisa, akazifumania nyavu zake Afrika Tasi. Super sub hata hakumaliza dakika 2 mchezoni. Anamet kino narudi sasa. Victor Mune Ochame anakokota mali uzuri. Victor ameachia pembeni kwake The Bully Christopher Koloti. Christopher Koloti the Bull! Ilikuwa ni pasi tamu, aliwatoka Christopher Koloti the Bull akawabuli walinzi wale wakati wa APS Bomet. Pasi tamu yake Victor Mune Ochami Dario, finishing tamu yake Christopher Koloti the Bull akaimaliza ndani na kuwapa goli la kusawazisha. Aliware Kelly Okonji Madada Madi Kelly inaletwa ndani, nafasi ile nzuri, bado nafasi. Football Bloody Ponglu wamerudi mchezoni. Hii ndio ingwe ya Fred Ambani. Maiti anapiga chafya, wamerudi chui. Unscript alibaki na nyavu zinamtazama tu, walishinda kuondoa wana APS Bomet, ukambabatiza Masibu karudi kwake Bebeto Sichenje.
Tazama ni mashabiki wengi sana, mechi ambayo umeishinda chini ya dakika 2. Kimbinu zaidi, ni kitu gani ambacho leo umekifanya na kwa kweli kimekupa matunda, na zaidi ya yote mashabiki ambao wamejitokeza kwenye uwanja huu wa Nyayo?
Na mwanzo mimi napenda kushukuru Mungu kwa kila matokeo. Niliambia player, niliona tushafungwa, nikaona sasa hizi inabidi tu risk. Sasa inabidi tu at least tu Tyson tuingize double, at least kuna strikers wawili, Omune na Koloti. Na at least nikamwambia Koloti the only thing inafaa kufanya sasa hizi tuende tu stick pale mbele at least tuwa pin kwa half yao, then ball tuanze kufanya nini, tuanze ku bypass mid, tuanze kwenda juu juu. Sasa tulikuwa tumetoa creativity katikati, tumeingiza nini? Koloti na alafu tukabakisha mmoja ule mmoja ule Kelly alikuwa na energy, alikuwa anaweza kuja kupick balls, kuja nazo juu. Sasa nasema it's a good fighting spirit and it shows how champions wanakuja kwa games. Sababu ingekuwa wame give up then ingekuwa tushafungwa. Juu ukiangalia time tumefungwa ilikuwa time mbaya sana. Na nashukuru players kwa at least kujipatia roho na kutoka kwa heshima.
Coach, mashabiki hawajakata tamaa, wamekaa na wewe mpaka dakika ya mwisho na umewapa matokeo. Unazungumzia nini mashabiki wa AFC Leopards ambao wamefika uwanja huu wa Nyayo leo hii?
Naweza sema mashabiki wa FC sasa hizi ukiangalia naweza sema wako na imani na timu yao, that's why unaona wamefungwa, lakini bado umeona hakuna matusi kwa wachezaji, bado wanajaribu kusukuma wachezaji wao wapate result na ni kitu poa sana sasa hizi wanafanya. Nawaambia waendelee hivyo, waendelee kusupport team, wasigive up na timu yao, timu yao itaijenga, itakuwa poa na timu yote tunaipenda.
Coach, ulifungwa goli ukareact immediately ukaleta substitution. Baada ya kufungwa lile goli, kitu gani ambacho kilikuwa napitia akilini mwako, na hususan pia ningelipenda kujua umehisi vipi baada ya kupata goli la pili na goli la ushindi hapa kwenye uwanja wa Nyayo ukiwa nyumbani?
Nasema nikifungwa ilikuwa time mbaya sana, nimefungwa. Sa each and every coach lazima atafute kitu anaweza fanya at least salvage hizo points. Na that's why na at least tulileta sub za kina Koloti whereby na uko na pia side yako ya right kwa ibidi tuingize Masaba na Aguero in that sawa tupatie Watupatie wide combination ya huku na pia Claude atupatie nini, atupatie hiyo push up pale juu, nadhani at least pia umeona. And then ukiangalia pia Omune pia aliingia, umeona hiyo bao, hata hiyo bao imetoka na Omune hiyo ya Koloti, kwa sababu ukiangalia alirudi deep kwa mid akafanya nini, akakuwa na ile utulivu, aka drive in, akaenda mpaka sasa dakika ya mwisho akipeana pass, ilikuwa pass mazee inatusaidia ku at least kupiga bao.
Coach, unamaliza mkondo wa kwanza ligi kuu Kenya ukiwa juu ya jedwali, juu ya meza coach. Inamaanisha nini kwa Ingwe na mashabiki wa Ingwe?
Inamaanisha mashabiki watarajia makuu na wakuwe na subira, waendelee kupush timu mpaka dakika ya mwisho. Nashukuru sana.
Asante coach, kila la heri mechi zijazo.
Asante sana.
Zinaonekana kuwa nzuri zaidi na ukapata goli, lakini dakika 2 au 3 zimebadilisha mechi kabisa coach.
Kwanza nafurahia sana vile wachezaji wangu wamecheza, tumejituma mpaka hiyo over 90 minutes. So hizo dakika za kuongezea kidogo ndio tumekuja tukakatikiwa. Lakini unaangalia hii ningekuwa na maybe na depth hapo katikati, najua ingefanyika. Balaki ukiangalia wachezaji wangu wa katikati walikuja wamechoka kiasi na singeweza watoa. But ukiangalia yenyewe ni vile tu tumefungua hizo dakika za mwisho, lakini wachezaji wamecheza poa sana. So nataka kuichukulia hapo, na zile mechi zingine najua zitakuja zitakuwa tunacheza poa. Maanake FC yenyewe kwa sasa hii FC wako form poa sana. Unaona hata wakati tulikuwa tunaongoza hawakulose ile hope, waliendelea kutafuta tu hiyo bao na wakakuja wakapata.
Unaweza ukasema coach, labda ni concentration ya wachezaji wako ndio ilikosekana dakika za mwisho, kwa sababu ukiangalia substitution ambazo umefanya kimbinu zaidi tactically, ulikuwa umemlemea Fred Ambani, kusema ukweli kabisa.
Kabisa. I think ndo nimekwambia ningekuwa na depth kidogo, then hizi dakika za mwisho ningeweka watu wako defensive kiasi. Manake midfield yangu wawili, Maxi alikuja akachoka, alafu na Ebei pia akakuwa sasa ajitumi kwa sababu alikuwa na ile kadi. Lakini ukiangalia enyewe hizo dakika za mwisho vile tu umesema lapse kidogo ya kuzuia. Manake hiyo bao ya pili FC wamefunga, kama tungeimarika kidogo tungetoa alafu mpira inaisha.
Umezungumzia depth coach, unakwenda kuingia sokoni kupata wachezaji wengine.
Ukiangalia kidogo tuna upungufu hapo kwa midfield na hapo ndo ndakuwa naangalia sana. So kutafuta maybe wachezaji experience kidogo, alafu tutakuwa sawa.
Kila la heri kwenye mechi zijazo coach.
Santa kaka.